Karibu bwana.
Asante, habari za saizi?
Salama, karibu. Nikusaidie nini?
Nisaidie maji, hapana ya moto lakini yawe na nini, na kabaridi fulani.
Kabisa maji hapa sina. Kabisa sina.
Nisaidie basi sigara.
Sigara. Sigara aina gani?
Super.
Ah, okay. Ila unaonekana mgeni hapa.
Kwa nini?
Kwa sababu wenyeji wapo wanafahamika.
Kwa nini?
Inaonekana tu kwa sababu sigara hizi zinatumiwa wageni mara nyingi.
Ah, okay.
Naam.
Sigara kwanza.
Naam. Inaonekana umevutiwa kumuona Zuena.
Kwani yeye Zuena ndo nani?
Unajua kijana yote hapa mgeni akija, lazima akimwona Zuena lazima ashtuke.
Ah, udada ambaye nimepishana naye hapa.
Zuena huyo.
Anaonekana mshikaji wako sana.
Ah, unaona mimi ndo nina duka likubwa hapa mtaani kwetu kote. Watu wananijua.
Na lakini mimi nimefurahi tu na mazingira ya hapa, maana naona pako hewa nzuri sana. Afu nimeona watu wa hapa wanapenda sana wageni sana.
Yes. Kwani unatokea wapi?
Mimi
Naam.
natokea mjini.
Ah, ndugu yangu, unatokea mjini?
Ndio.
Basi ukimtaka Zuena kwangu unimpata.
Sawa sawa.
Sasa nikwambie, uona simu?
Simu nayo.
Sasa kama unamtaka Zuena basi chukua namba yangu ya simu. Sawa? Alafu mida ya saa 9 kuna mwembe fulani pale tukutanane.
Haina shida, nitakupigia labda ni hiyo namba yako.
75 96 118. Nipigie hapo.
Okay, fresh.
Sawa sawa.
Mimi nitakuita.
Wapo, chukua sigara yako bro.
Zuena mama. Ah. Mambo.
Hebu ongea, ukimaliza unipishe nipite, sawa?
Zuena. Kwanza naona kama vile Mungu amenibariki kukutana na wewe. Zuena, kwa nini unanitesa mtoto wa mwenzako? Sili, silali, sinywi mpaka nakosa usingizi mtoto wa mwenzako Zuena. Hebu nionee huruma basi. Zuena, nakupenda. Kijiji kizima hiki hakuna mwanamke mrembo kama wewe. Zuena. Sikiza nikwambie. Sawa. Mimi mara nyingi huwa napenda kuona na Kitepe. Tambua kwamba Kitepe huyu, Kitepe huyu, Kitepe huyu. Mbona Kitepe anakuzingua Zuena? Ana mapenzi na wewe.
Ya mimi na Kitepe hayakuhusu, sawa? Hayakuhusu tena usiyafuatilie.
Ila yote napenda mama. Zuena. Mapenzi sio sumu ila anaua mama. Mapenzi sio dawa ila anauguza mama. Mwenzako anateseka mtoto wa watu. Unanitesa sana sana Zuena. Unanitesa sana sana Zuena. Wewe utakuwa wangu tu.
Halo.
Naam, halo. Richi anaongea huyu, Richi.
Richi ndo nani?
Jamaa tulikuwa tunaongea wote hapo mamida mida mchana hivi.
Ah, sasa ndugu yangu, mimi hapa watu wengi nafahamiana nao. Sio kiniambia Rich yupi, Rich yupi huyo wewe unazungumzia? Au unataka kuniomba deni kwa sababu mimi ndo na duka likubwa hapa.
Tulikuwa tunaongea wote hapo mamida mida mchana hivi.
Ah, ule wa mjini. Ah, eh.
Sasa mimi nadhani muda umeshaenea.
Ndio, naona mimi imeenea.
Mimi nishafika kwenye ule mwembe, sijui unasemaje?
Ah, sasa nisikilize. Wewe ushafika hapo kwenye huyo mwembe? Basi mimi namtumana mdogo wangu mara moja, anakuja hapo akuchukua kupeleke nyumbani. Mimi nafunga duka nakuja.
Poa poa mwanangu, hamna shida, sema sikawii, mimi namsubiria.
Sasa hamna shida. Hamna shida. Hamna shida kabisa. Oya Kalulu, sikia. Kuna mshikaji mmoja, yule mshikaji ambaye mnipishana naye hapa, si unaona? Ningependa uende, yuko hapa kwenye huu mti, huu mti mkubwa mkubwa hapa, si unaona? Basi uende umchukue umpeleke nyumbani. Mimi nakuja sasa hivi.
Ah, poa. Acha niende basi.
Karibu, karibu ndugu yangu.
Oh, asante sana.
Karibu sana. Karibu tena. Vipi, huyu yuko wapi huyu Zuena?
Ah, Zuena tangu nimefika hapa hata mimi sijamuona.
Basi angekuja ili atazame sisi tunaweza kufanya hichi chakula.
Sawa, na inawezekana yuko kwa nani? Ameenda kwa nani? Kutembelea yule rafiki yake.
Sawa, kamtazame kule kwa Suzana. Karibu sana ndugu yangu. Eba, karibu kabisa, hapa ndo nyumbani, jisikie uhuru.
Asante, nashukuru sana ndugu yangu.
Mimi mara nyingi watu wa hapa kijijini kwetu wanapenda kunisumbua sana. Si mimi nilikwambia mimi ndo nina duka likubwa kuliko watu wote. Ah, sikwambii wanasumbua sana. Sasa ulivyonipigia wewe, nilijua kama ni wale wale ambao wanapenda kuniomba madeni. Mimi nishawahi kumkopa mtu milioni 2 mpaka tukafikishana mbali. Nina makaratasi ya parcel yake hapa.
Okay.
Hapa ndo nyumbani, ila utanisamehe sana kwa kuona nimekuja na kawia na kumtuma mdogo wangu aje kukuchukua. Si unajua mambo ya dukani tena. Inaniomba nifunge.
Ah, usihofu, kawaida tu.
Mambo yanakuwaje sasa?
Lakini huu Zuena nasikia mnaongelea sana, ni nani haswa?
Ah, huyu Zuena ambaye unimsikia tunamzungumza hapa, ulimuona kule. Kwa kifupi tu sisi ni wandugu. Hapa jinsi unavyotuona tuko familia ya watu watatu.
Ndio.
Mimi, Kalulu pamoja na Zuena. Si yote ni ndugu. Na yeye Kalulu ndo anaenda kumleta.
Odi odi hapo. Habari zenu hapo?
Salama.
Suzana, za siku.
Salama.
Acha roho mbaya mama, acha roho mbaya. Yaani toka kipindi kile cha ngoma mpaka sasa haujawahi hata tena kufika nyumbani kutusalimia mama.
Jamani, si unaona hii tumbo langu?
Naona mzigo unasukuma.
Subirini nizae ndio mtaona mambo yangu.
Na wewe mtoto wako wewe. Mimi na mashaka utakuja kuzaa karateka.
Wewe sipendi utani.
Okay, poa, tuachane nayo basi. Suzana, babaki anakuhitaji nyumbani.
Jamani. Ndio umekodewa na kutoka
Muda wote huyu mtaonana, mtaongea mambo yenu, sehemu ambapo umeshia, mtaendelelesha na kitu kile kinakuwa sawa.
Yaani hivi tu nataka mniachane na uvivu tu hapa mimi mwenyewe.
Anarudi baadaye, baadaye anakuja, sio?
Basi na hilo tumbo ndo hatembei.
Huyu atazaa karateka huyu.
Kwa heri.
Tutaona na shoga yako.
Kweli kabisa ndugu yangu, ni chombo. Unajua sisi ni binadamu na binadamu tuliumbwa kwa mambo mengi sana, hata mapenzi yanatuhusu sisi. Ila kikubwa zaidi kilichonifurahisha hapa, kuna hewa nzuri sana, alafu nimeona watu wako wanapenda sana wageni. Ewa, hakika dadako kweli ni chombo kaka.
Wala usijisikie oga, wala usiwe na hofu. Na ndoa wanafika.
Amefika tayari.
Karibu.
Asante.
Shikamoo.
Marahaba.
Sasa wewe ulikuwa unakwenda wapi kwanza?
Nilikuwa hore rafiki yangu Suzana kaka.
Namtosha kwa Suzana.
Sasa sikia, nimeleta chakula pale, kiandae ili tuanze chakula usiku. Sawa? Na mgeni wetu huyu. Naam.
Huyu hapa dadangu.
Ndio namuona.
Ndio.
Amekaa vizuri tu, yuko vizuri.
Huyu ni dada yangu.
Chombo
Maana kila mtu akija hapa mgeni, akifika hapa kijijini kwetu, akimwona Zuena anaonekana tu mgeni.
Samahani, unamwonaje? Mzuri?
amependeza tu.
Unajua ni wasichana wachache sana hapa kwetu kijijini ambao wanajituliza na wana mwenendo mzuri. Dada yetu ni mmoja wa wasichana niseme ambao wanajituliza. Zuena unavyomuona pale ni single, tuseme mlugha ya kimjini mjini.
Yaani hana hata mtu, yuko peke yake.
Ndio, kikubwa zaidi mimi sitaki kuonekana mnafiki. Ni vizuri tu niwaambie, hakika dada yenu anafaa kuwa mke.
Eh.
Sasa mimi ningelipenda tuonane na wazazi.
Sisi wenyewe wazazi, sisi wenyewe kama wazazi tu. Ndio sisi hapa, sisi kama familia tu.
Yes, ndo sisi.
Sijamaanisha nyie tu. Namaanisha baba na mama.
Sisi hatuna wazazi. Mzazi ni mimi, na mimi ndo nalea hawa kama mnavyoona, na mama yetu mdogo, lakini mama yetu aishi hapa.
Mama mdogo. Aishi hapo mama mdogo.
Kwanza poleni sana kupoteza wazazi.
Ndio hivyo baba mama yetu alikufa na presha.
Ilikuwa ni vyema tukutanane na yeye mama mdogo, alafu tupange mipango ya kuhusu sherehe. Mimi ni muoe Zuena kiukweli.
Hamna shida hilo swala hapa katika familia yetu umepasishwa. Mimi baraka nimekupa kama mkubwa wa familia. Hamna shida kabisa.
Zuena sangekuja basi atusindikize mgeni.
Zuena! Zuena!
Abeka.
Njoo mwage mgeni.
Njoo mwage.
Ah, wewe. Njoo, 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 njoo muone, njoo mwage mgeni.
Mimi nilikuwa naomba ruhusa.
Msalimie.
Msalimie, msalimie. Msalimie tu, hamna shida. Jisikie huru.
Hamna shida.
Mimi nilikuwa naomba ruhusa jamani. Acha tutaonana siku nyingine.
Sasa endelea.
Sawa.
Hauwezi kungojea kupika. Anajua kupika huyo.
Nitakula hata siku nyingine.
Anajua kupika.
Nitakula hata siku nyingine wala msijali.
Cha leo ndio kitamu.
Hamna shida.
Msijali, nitakula hata siku nyingine.
Cha leo kitakuwa kitamu sana.
Hamna shida ndugu yangu.
Sawa.
Zuena,
Naam.
unajua kupika sana dadangu.
Unajua mama amenifundishaga kupika.
Malala kuna mchango wa maharage. Mwaga.
Umeanza.
Kwa kawaida yako.
Hivi una mpango gani na Kitepe?
Hapo unamuuliza swali la maana sana. Tena point kabisa.
We kula tu. Kakangu. Mimi mpango wa mimi na Kitepe ni wa kuishi naye. Jikaze kaka.
Mamake na mama.
Unajua mchele wa siku hizi una mawe, yani hapo nimejitahidi yangu yote.
Unajua dadangu, nikwambie siku zote mtu kinamfikia kile kitu ambacho alikipanga. Unaona hapa kuna vijana wengi sana wanakutizama kwa jicho la tatu. Ulimuona Kitepe tu.
Kwa sababu ananipenda na mimi nampenda.
Sawa, nisikuchoche sana, lakini kama ndo chaguo lako basi tutaona, kwa sababu kisu cha buchani hakiishi makali siku zote.
Sasa Zuena, wewe na Kitepe kuanzia mlivyo Mlivyoanza mapenzi yenu miaka 5 sasa. Na kawaida kinachokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Kwa nini usikamati sasa maamuzi ya kuamua kuacha kuendelea kuwa na Kitepe ukatafuta mtu mwingine?
Kaka.
Miaka 5 yote.
Nisikize nikwambie. Unajua siku zote kwenye nia pana njia.
Hiyo njia yako sasa haitopatikanaga.
Na kingine nisikilize, na kingine ukawa unajua ndoa inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Mimi na imani kuna siku tu ule hamumheshimu, ila pana siku mtamheshimu.
Ona tukule zetu achana na wewe.
Sasa mheshimu huyo jamaa.
Hauwezi ukamheshimu. Basi ipo siku utamheshimu. Najua kisha kushikisha hela ya mahadi utamheshimu kama shemeji
Oh.
Mahali atatoa wapi mahali ule?
yako.
Ule ana uwezo.
Jamani, adabu mezani. Nalete maji ya kunywa.
Kitepe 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 Kitepe.
Niache na Kitepe wangu. Ananipenda na mimi nampenda jamani.
Utakuja kujuta baadaye na Kitepe wako.
Haina shida, niache basi.
Kwa nini wakula?
Mimi sijisikii kula. Kwani nitakula na maneno yote mshanambia hiyo?
Oh, Kalulu, habari yako?
Nzuri.
Mmeamkaje nyumbani huko?
Fresh.
Zap saa hizi?
Naelekea kutembea tu.
Ah, mchumba jambo nyumbani huko?
Ajambo.
Mashallah.
Kwanza ni vizuri jinsi nakutana na wewe. Unajua mimi tangu nazaliwa mpaka sasa sijawahi kuota hata katika maisha yangu kama mimi na shemegi mweusi kama wewe.
Kwa nini lakini basi sikuelewi?
Haunielewi? Kitepe, hivi wewe unataka nini kwenye familia yangu? Au unataka nini kwa dada yangu? Eh? Kitepe, umekaa kabisa sura yako mbaya mbaya sana. Una meno mabaya kabisa kama dawa ya sumu.
Ah, kaka, au matusi sasa.
Sikia nikwambie, kawaida mimi najua uchumba ni miezi 6 tu kisha unatangaza ndoa ama unakuja kupana kishika uchumba. Lakini wewe miezi 5 sasa, miaka 5 sasa na dadangu. Hayo ni mapenzi ama unamchezea tu?
Tuombeane dua maisha kaka.
Kama dua tumeshaomba sana, miaka 5 yote tunaomba dua mpaka sasa. Tazama miguu yake. Miguu mibaya, miguu kama mikono. Una kichwa kama mpanga. Kitepe. Sasa kwa taarifa yako, kwa huyu muda unavyoniona mimi, tuko kwenye harakati za kuja kutoa mahari. Nimemaliza. Ila usikose kusubscribe, kulike, share na kucomment. Nimemaliza.
Sasa mbona sielewi?
Utajiju.
Mnapanga kupokea mahari. Mimi usike asifahamu.
Hizi ni
Hawezi, hawezi. Hapana, hapana, hapana. Hawezi nitukana hivi, hawezi nitukana hivi.
wewe ni vitu gani?
Yaani mabaki kakaangu, siku ya leo naona kama ni siku ya mkosi sana kwangu.
Sasa sikia, funguka. Tatizo ni nini?
Yaani nimekutana na ibilisi. Ibilisi kama unasikia ibilisi. Asubuhi ya leo.
Ibilisi? Ibilisi yupi tena? Ndugu yangu, mbona familia yetu sina matatizo?
Si Kitepe, nimekutana na Kitepe.
Na wewe pia ni ibilisi mwingine.
Nani?
Nakutana na Kitepe yani kakaangu. Anatukana kituzi ambacho sijawahi hata tukaniwa kwenye maisha yangu mie.
Kitepe au Kitepe anakuambia aje?
Anatukana mimi na pua kubwa kama jipo. Kisha dadangu wetu tunanuka kwa hapa, anasema tuna sura mbaya kama kidonda. Yaani leo ni siku mbaya sana kwangu.
Eh! Acha kuniambia. Eh! Unasikia? Kitepe huyu Kitepe. Sio shetani tu, ule ni ibilisi. Jamani, huyu anataka nini katika familia yetu? Eh? Unaona? Wewe ndio unatukotea haya yote. Eh? Si mchezo huyu. Mimi nakwambiaga, huyu sio mwanaume.
Yeye anakutukana kama nani? Eh?
Nina pua kubwa kama jipo. Pua kama jipo.
Unasikia?
Kisha anasema hata sio huko, ameenda shambani bwana, ameenda shambani.
Lakini huyu anataka nini katika familia yetu?
Leo ni siku mbaya mbaya kabisa, leo siku kabisa mbaya.
Hivi kuna unapua kama kijipu.
Wapi ndugu yangu?
Lakini unakuwa wewe. Sasa lakini mimi sikuelewi. Maana wewe nakujua wewe mdogo wangu wewe.
Wapi sasa?
Yaani kwa watoto tu choko choko.
Lazima wachane. Lazima wachane. Dakika jamaa nimekutana nako kweli.
Kweli kweli.
Mimi nikakupatia makavu. Mimi nikwambia usali kuwa na dada yangu.
Yaani anakuwa majinamizi katika familia yetu.
Ole jamaa. Anaweza kama giza.
Yaani sio giza. Yaani ule kija familia yetu tutazaa watoto wa maajabu.
Patie nani maji ya kunywa kwanza. Patie maji ya kunywa.
Oh, Zuena mpenzi wangu, karibu.
Sitaki karibu yako. Kwa nini unamchamba kakangu?
Mimi
We huyo huyo.
Kalulu anzushia kia Mungu. Bali yeye ndo kanichamba mimi. Oh, familia yangu sikutaki, wa ufai. Mimi sifai.
Hivi kakangu anaweza kukusemea uongo kweli akaniambia kwamba umemchamba mpaka ukamwanika.
Sio kweli Zuena. Kaka yako anizulia tu. Afu siku hizi siwaelewi kaka zako. Wamebadilika sana Zuena.
Amebadilika na nini kakangu?
Kwa kweli siwaelewi. Nikusalimia, wanipotezea. Tulikutana, tukutana wima vipi? Kuna nini? Niambie basi Zuena, kuna nini nyumbani kwenu? Zuena mpenzi wangu. Tambua mimi nakupenda. Familia yako mimi naijali sana Zuena. Familia yako I say naipenda sana.
Ina maana kumtukana kweli kakangu?
Sijamtukana kipenzi, nisikie.
Sasa kwa nini aje aseme uongo lakini?
Sijui kuna nini lakini please.
Sawa basi. Samahani kama nimekukwaza, sawa.
Nishakusamehe kipenzi changu. Basi acha nifunge kazi kidogo. Zuena mama, utaniua mtoto wa watu.
Tukuache au twende wote?
Ah, Zuena mama, bado nina kazi mwenzako.
Sawa basi, mimi narudia dukani.
Haya, baadaye mpenzi.
Jioni basi tuonane.
My chocolate.
Bye.
Mtoto wewe, taniua ise.
Kijana. Naona fafa mashughuli. Sasa sikia. Ule muda tulikuwa tunasubiria muda mrefu ndio huyo umefika. Sawa. Si unamuona pale mama la mama. Kama vipi we kaongee naye. Umueleze ukweli wote. Wewe si mtoto wa kiume.
Haina shida.
Faa hivyo.
Poa.
Sasa mimi niko hapa na kuchungia karere au vipi?
Hamna shida sana.
Sasa kijana naona mambo sio mabaya.
Ndo tayari.
Nishamwambia mshikaji aende pale afanye mambo yake yote maonyama. Huyu ndo shemeji tu ataka.
Na shemeji ana mapoze.
Basi ule shemeji wa mapua anakuja hapa kama nkombe hivi.
Cheki gisi alivyo.
Karibu.
Huyo.
Oh.
Inakuwaje?
Salamu.
Naona ndio uko unaandaa chakula.
Tayari.
Kila muda umesha kwenda.
Ni hatari. Ndio hivyo, ndio riziki inapatikania.
I say mimi napenda sana mboga za majani.
Na unapenda?
Haswa sana kutumia kwa ugali wa mahindi.
Tunakuwaga vitamu sana.
Yaani anaongea na sister mpaka wewe mwenyewe unasikia raha.
Shemeji ametoa vizuri.
Ona, ona. Ona mdomo wake, ona mdomo wake.
Nimevutiwa sana na mazingira ya hapa nyumbani. Maana naona pana hewa nzuri. Afu mwenyewe tu mzuri yani.
Asante.
Ndio shemeji hao. Ona anaongea kwa mapozo, ona jinsi alivyo. Unaona?
Vipi wewe, ni kitu gani ambacho hupendi katika maisha yako?
Kwa nini unaniuliza hivyo?
Kukuuliza kwangu sina nia mbaya, ila nimevutiwa tu na rangi yako.
Kulikoni mbona anaenda vitu gani?
Mimi nashangaa.
Niache.
Kwa maneno ya kusikia siku ya Mungu usije ukawasikia, enda weka sawa, nakupenda siyo ishu, haki ya Mungu usije ukawasikia, wewe mwenyewe umenisikia. Kwa maneno ya kusikia sikupendi utaambiwa.
Nimekuja hapa kuna kitu ambacho nilikuwa napenda nikwambie. Wewe ni mwanaume mwenzangu. Na kama gisi wewe huwezi kupenda uharibikiwe, hata mimi vile vile siwezi kupenda niharibikiwe.
Cha kuelewa una maana gani?
Utanielewa. Kitepe, wewe ni mwanaume kama mimi, alafu wewe ni rafiki yangu, tumeishi muda mrefu sana, tumesaidizana mengi niseme kwa nyakati zetu za hapa kwetu kijijini. Lakini nisikufichi ni kwamba tu sitaki mahusiano wewe na vijana.
Kwa nini?
Muda mwingine unaweza kujifikiria labda mimi nina sikutaki au sikupendi, no, na kutakia usalama na amani izidi na upendo uzidi kuendelea baina yetu sisi wawili. Na kama kunisikia ni sawa sawa na kutaka kuivuruga familia ya mzee Tafari. Hiyo ni hotuba tu kidogo nilitaka nikufikishie. Na kama nimekosea samahani, ila wewe ni mwanaume, zidi kutafakari. Shinde na salama.
Zuena huyu nampenda, ila yeye yani hata huruma hana, anitizami. Zuena angejua laiti namna gani navyompenda mimi, angeachana na huyo Kitepe. Ka Kitepe kenyewe kana kitu. Bwana, mimi namfuata Zuena. Zuena, oh, nimeshindwa kufanya kazi kule na kufuata mama. Zuena, hebu nipe nafasi mama. Unanifanya mtoto mwenzako silali, nakosa amani, roho yangu inapiga pa. Pa. Zuena.
Usinishike. Hivi Bakuli, hauwezi ukaniacha nikafanya kazi zangu lakini wewe umeshindwa kufanya kazi zako.
Ile shamba lina thamani gani? Na thamani gani mbele yako mama? Zuena, yani mimi natamani dunia yote ingekuwa yangu nikaichukua nikaikukabidhi. Pa.
Hivi Bakuli, mbona unisikii? Nishakwambia mara ngapi usikie? Umeshindwa kufanya kazi zako.
Hayo yote mimi najua Kitepe ndio anakuchanganya. Kitepe kana kitu gani?
Basi.
Kitepe atakupa nini mama? Ona ile shamba lote. Hili ni langu mimi, nitalichukua nitalikukabidhi wewe.
Nimeshakwambia hivi, niache nifanye kazi zangu, sawa? Tayari nimeshakukataza kunanishika, sawa?
Mimi najua Kitepe ndio anakuchanganya mama. Ule Kitepe ana kitu. Kitepe iko na nini? Mtizame mimi. Samu wa kijiji mama. Sawa, ila mimi nakwambia ka Kitepe ni kaka bwana.
Haina shida, hivyo hivyo.
Utanitafutaga utaona.
Usikii kunisumbua sumbua. Kumshika matope.
Hayo yote ni mapenzi tu.
Nikosa kuwapatia.
Zuena, unajua mapenzi ni ugonjwa unaotafutwa kwa makusudi na kusudi mtu ajute. Mimi kuna rafiki yangu amekuelewa niseme, na yuko tayari kufunga ndoa na wewe. Sijui hapo unaweza kusemaje.
Ni rafiki gani huyo kaka?
Ni yule rafiki yangu ambaye napenda kuja naye hapa nyumbani hizi siku, Rich.
Kaka, mimi siwezi kuolewa na wengine mtu kama sio Kitepe. Sipo tayari kabisa.
Sikia nikwambie kitu Zuena. Unajua hii ni bahati ya mtende kuotea jangwani. Na sio kila mtu anapataga hii bahati. Ule ni kijana wa mjini, sio wa hapa. Ule Kitepe ana nini? Kwanza ni mlimaji. Hana lolote. Nyumba pale anayoishi ni urithi alioachiwa na wazazi wake. Lakini unampata kijana mtanashati, mfanyakazi, mpambanaji. Unataka kumlinganisha na Kitepe? Mapenzi kitu gani? Hata yeye Rich ukiwa naye utakuja kumpenda pole pole. Naomba ufosi hicho kitu, alafu ujue neema kama uko nayo unaonaga sio neema, ila kikutoka dadangu ndio unaona kama ni neema. Na hichi kitu nakwambia sikuambiwa na mimi.
Sikiza nikwambie kaka. Usione ile rangi ya Richi ikakushtua, sawa? Na mapenzi siku zote hayafosiwi. Hauwezi ukaniforce mimi kumpenda Richi. Nimeshakwambia sipo tayari kuolewa na wengine mwanaume zaidi ya Kitepe.
Huyo amesharogwa huyo. Huyo amerogwa kabisa.
Mamdogo, si tulikuja hapa, tuna jambo ambalo limetuleta hapa. Nadhani wewe peke unafahamu kwamba sio kawaida yetu mara nyingi kuja hapa, na ukituona hapa basi ujue kuna sababu. Jinsi unavyotuona hapa watatu, wawili unawafahamu, lakini mmoja hapa ni mpya.
Simfahamu.
Huyu hapa anaitwa Rich. Atokee maeneo haya, ni mgeni, anatokea mjini.
Ulaya tu.
So hapa.
Anafanana tu.
Muonekano wake unaonekana.
Ndio.
Sasa mamdogo, huyo hapa nimemleta kwa sababu ya kutambulisha shemeji mpya ambaye tuko naye. Huyu ndo mchumba wa Zuena. Naam.
Sikuwa namfahamu. Karibu sana.
Pili ni kwamba jinsi unavyomuona hapo, yuko tayari kwa kila kitu kwa sababu ya dada yetu Zuena.
Hamna tatizo, alete mahari kabisa. Mimi roho yangu nyeupe nyeupe kabisa, asina wasiwasi. Mtoto ule mimi ndio nimemlea na mimi ndio nitakayemkabidhi kwake. Hamna tatizo, mimi moyo wangu ni mweupe kabisa. Jisikie huru baba.
Alafu tena mama, unamjua ule Kitepe?
Kaka.
Hapa jirani
Kwanza kaka, hilo jina sitaki kabisa kama nitalisikia tena.
Alafu Kitepe iko miongoni ambao wanamsumbua dada yangu sana sana. Huyo Kitepe unamfahamu? Lakini
namfahamu, si mtoto sijui wa jirani hapo, sijui mzee nani huyu hapo.
yani yule jamani msumbufu ama mdogo sio ya kusema. Alafu kwanza ule ni mtu wa design gani niseme? Hivi ile sura ya Kitepe ikija katika familia yetu, wewe unaona kama tutazaa watoto wa maajabu ajabu? Sio kucheka mamangu.
Kwanza yule Kitepe yule, bibi yake mzaa mama yake aliwahi kuwa mchawi. Mimi nahisi yule ameshamroga dada yetu.
Amemlambisha dawa.
Lakini atashindwa.
Atashindwa, tuna mkono wa Bwana.
Inawezekana ule ashampa limbwata dada yetu. Kwa sababu Zuena amebadilika. Na kwa nikimwambia kitu asikii mama.
Tatizo hamna, stari kashapata mchumba.
Labda mimi niwaambieni kitu kimoja, kwa sababu namuona Zuena ana dukuduku sana na hofu ya kutokuamini kama mimi naweza nikamuoa. Ila mimi nataka niaweke mambo hadharani, kila mtu ajue, iwe sherehe nzuri. Mimi kiukweli nataka nitoe mahari.
Mambo kuisha.
Nikwambia.
Mimi natoa mahari, tunafanya sherehe nzuri.
Hawa ndio wako ambao wanahitajika katika familia.
Mimi naona kiupande wangu tuache wenye pesa zao ndio mchukue dada yetu.
Kwa hiyo ndio hivyo mama, na sisi hatukuja kukawa hapa. Sawa, tumemleta huyu sababu ya kumbarikia na tunashukuru kwa kisi umembarikia. Mimi ningesema tu tusubirie siku ya siku mambo yao sawa.
Hamna tatizo kabisa.
Naam.
Moyo wangu mweupe.
Asante sana. Mimi siwezi nikakawia hapa sababu nataka niende nikatizame duka. Unajua tena duka langu.
Haya.
Sawa sawa mama, mimi naondoka.
Karibu kijana wangu.
Asante sana mzee wangu. Habari zingine za hapa?
Nzuri kijana wangu. Hapa ndio kwa mzee wa vurugu hapa.
Ndiyo.
Ukisikia wengine ni fake au zingia kuoza, lakini moteli hapa ni Nokia.
Sawa sawa mzee.
Karibu tena. Ukisikia wengine fake.
Asante sana, asante sana.
Karibu tena.
Sasa mzee wangu, mimi katika kupita pita kwangu hapa nikawa nimeelekezwa na majirani, kwa sababu mimi nilikuwa na kitu kimoja nataka unisaidie. Hapa mtaani kwetu pana binti ambaye mimi nimempenda. Sasa ingekuwa vyema nikupatie barua unifikishie kwao na huyo binti.
Huyo binti jina yake nani?
Anaitwa Zuena.
Zuena. Mtoto wa mzee Tafari hapo. Tena mwana.
Nadhani ni huyo huyo. Nadhani huyo binti hana sifa mbaya hapa.
Mtoto mzuri mrembo. Mtoto mzuri mrembo. Ameneza kondishio zote kama kawaida.
Sasa mzee, ningependa kama ingewezekana muwe wazee wawili kwa kushirikiana.
Hiyo ni kazi yangu mimi, niachie mwenyewe. Ndio tutajua wazee nitakwenda nao.
Sawa sawa. Sawa mzee, mimi nitashukuru, lakini kikubwa zaidi kesho napasha nije nimeleta kila kitu ili tukamilishe mpango.
ndio Asante kijana wangu, unajua kuchagua kwani mtoto ameeneza kondisio, mtoto mrembo. Mtoto mrembo ameeneza kondisio zote.
Ndio.
Huku nyuma huku. Ni rodi.
Kesho inshallah nakuletea barua alafu unapeleka.
Hamna wasiwasi kijana wangu.
Nashukuru sana mzee wangu.
Asante sana. Karibu tena.
Asante sana, mbaki salama.
Uende fresh. Mtoto anajua kuchagua kweli. Tole mtoto mwa quartier kweli. Aende akapambane kweli, nitamshughulikia kila kitu. Hakuna wasiwasi.
Rudi kwanza, kitu gani kinachoendelea hapa? Kuna watu wengi.
Mbona mdogo anasabera nyingi hivi?
Pesa inaenea, hamna wasiwasi, milioni hizi 2. Asante sana.
Naam, asante sana mzee. Kweli karibuni sana na sisi tunashukuru kwa kuona mambo yote yamekwenda vizuri. Mimi nadhani hapa mimi nitaongea na familia yangu tu na kuhusiana na mambo ya sherehe ili tujue tutapangilia nini. Na hisi na mzee unakaribishwa.
Ni kweli. Mama mdogo anaweza kuwa ameshapokea mahari ya Richi.
Asante sana.
Hamna shida.
Naona hakuna la ziada. Baki salama.
Yaani ni makofi na kigeregere tu jamani.
Mama mdogo wetu ushindikize kidogo. Tutoe kidogo.
Mambo wasindikiza.
Haya. Asante.
Mamdogo,
Abe baba.
mkono mtupu wa ulambwi. Maisha unaona ni magumu. Mali ya milioni 2 ni franga ya kutosha. Tuangalie kisi utatuchorea.
Ndio gisi ilivyo hivi. Lazima tuone kitu kidogo.
Tuchoree mamdogo.
Hamna wasiwasi.
Shukrani.
Shukrani mama.
Tunashukuru.
Tunashukuru.
Asante sana.
Asante. Mtoto wetu aende salama.
Nashukuru. Hamna wasiwasi.
Azae vitoto vinene vinene.
Karibuni sana.
Asante sana, asante.
Asante, asante. Haya, kwa heri.
Hata kesho tu
Haya, amina,
Inshallah.
mambo yote yatakuwa yamekwisha.
amina. Asante, asante.
Ndio, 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 inshallah.
Haya.
Amina, amina.
Asante.
Haya, kwaherini.
Zuena,
Kidepe.
nini mpenzi?
Unaona sasa amesababisha.
Kabisa nini?
Nakwambia kila siku na nyumbani hautaki, sasa hivi wauziamini wamenitolea mahali.
Nini? Unasema hivi? Mabaki, Mabaki, Mabaki. Hivi Mabaki mimi nimkosea nini katika maisha yake? Kwa nini nifanye hivi lakini? Kwa nini nifanye hivi nauliza? Basi nasema leo lazima atanitambua. Ushenzi gani lakini huyu? Nasema haiwezekani. Mabaki yuko wapi? Namfuata mimi. Twende Mabaki hapo.
Zuena, una tatizo gani mama? Mbona uko sawa? Niambie, nani kakuchokonoa saa hizi? Unajua nikwambia kitu? Laiti ningemwona huyo mtu ambaye amekuchokoza saa hizi, angeniona. Ananikosesha kutunda langu amani bwana.
Nisikize nikwambie Bakuri, kuna muda sio mtani, sawa? Mimi siko sawa, nipishe nipite.
Takuacha aje uende na wakati uko sawa?
Bakuri, nisikize nikwambie, mimi nimevurugwa, siko sawa.
Zuena.
Afadhali nimekuwa na Mabaki. Hivi huu mguu umekuwa kuja kwako wewe Mabaki.
Aha, niambie.
Hivi Mabaki, wewe ni mtu wa aina gani unavunja utu sababu ya kitu?
Ah, kwani wewe una kitu?
Mabaki, kumbuka ni mangapi nimekutendea mimi Mabaki.
Kuletea mihindi ndio naona kama umeletea kitu cha maana. Oya, acha kuzingua. Sikia nikwambie kitu Kitepe. Hapa duniani kuna watu walizaliwa sababu ya kusumbua watu na wengine kwa sababu ya kusaidia watu. Wewe ulikuwa kwa sababu ya kutusumbua tu akili zetu.
Hakika nimeamini. Fadhili mfadhili mbuzi, binadamu na mauzi.
Mimi peke nimekufadhili muda mrefu. Sasa nisikie kitu kimoja. Ongea pointi. Kitu gani chenye unasababisha mimi unanisimamisha hapa na unanitafuta?
Mabaki, kwa taarifa yako, sasa nikwambie. Zuena nitamuoa mimi? Zuena ni wangu Mabaki.
Sasa kama Zuena ni ndiye wako wewe, Zuena ni dada yangu mimi. Kwa taarifa yako hataolewa na wewe. Tayari ashapata mchumba ambaye anampenda kweli.
Si hapa.
Au usinitishi mimi kwa mkono, naweza nikakupa hadi mguu. Ukiona boy ametendwa, ujue kuna mjanja kapendwa. Na ukiona umetendwa, ujue kuna mwerevu kapendwa. Hauna lolote, kazi tu kujishopodoa shebedua tu. Hii familia ya Kimwami hii.
Naomba unipe masikio nikuhadisie kile ambacho hujawahi kusikia kwenye masikio yako. Najua una hofu sana katika moyo wako, ila usinifikirie vibaya. Labda nikwambie kitu. Zuena, wewe ni mmoja wa wasichana 100 ambayo uliyoteka moyo wangu na kunifanya mimi nijione mwanaume pekee katika hichi kijiji. Sasa macho yangu yanaitazama mbingu, mkononi nilipeleka ua lenye mapenzi ya dhati kutoka ndani ya moyo wangu. Najua itakuwa vigumu sana kunielewa, ila nikitazama macho yako ni mazuri zaidi ya mwezi wa 14. Pia una shepu la kumvutia kila mwanaume. Hakika wewe unafaa kuwa mke. Nakupenda.
Nisikilize nikwambie Richi, labda unitoe moyo wangu au nitoe fahamu zangu, maana Kitepe ndiye anayetembelea kwenye mwili wangu.
Na imani wewe ndiye unaivuruga penzi letu. Ila wamekosea waliosema kuwa pesa ni kila kitu. Pesa kaka inaweza ikanunua magari, majumba, lakini pesa kamwe haiwezi kununua moyo wa mtu. Zuzu ni mwanamke wa maisha yangu. Sintokuwa radhi kumpoteza kamwe. Pambana mpaka mwisho wa pumzi yangu.
Ah, shemeji. Zobi saizi tena shemeji. Kwanza unaona jinsi mambo yalivyokwenda pale. Si unaona sasa? Yaani pale baba tayari kinachobaki ni wewe kuja tu unachukua kabisa mke wako unapeleka ndani. Hey. Hapo mambo kuisha, mambo kuisha kabisa, mambo kuisha. Umefanya jambo la maana sana kutoa mahari, umefanya jambo la muhimu sana.
Oya, sikiza, mimi sio shemeji yako, alafu unajifanya unaongea sana, na kitu ninachohitaji ni mahari yangu.
Lakini sisi tunajua shemeji yetu mtarajia ni wewe, hatuna mwingine shemeji kama wewe. Sasa wewe unapozungumza hivyo unakuwa kama vile unachanganya mimi kwanza mwenyewe hapa.
Unajifanya unajua kuongea. Nakwambia hivi, kabla ya jua kuzama, nahitaji mahari yangu.
Kwa kosa gani tena baba? Kwa kosa gani sasa?
Ndugu yangu. Yaani sikufichi, mimi mwenyewe nasikiaga nasumbuka sana. Yaani nasumbuliwa na ule kijana.
Yaani mimi mwenyewe nawatizamaga naishiwa. Hivi kwa nini huwa mnampatia karibu Kitepe katika nyumba yenu?
Nisikudanganyi, hata mimi mwenyewe nakwazikaga sana nikimwona ule kijana.
Mimi huwa nawaishiwa sana.
Hivi ule ni ukoo gani kwanza? Mi peke najutia kujuana na mtu kama ule. Yaani mtu simuelewi kama ana akili kweli ule. Ule nisomaga au?
Yule kijana hafai. Labda tu niwaambie kitu. Si unaona ule Kitepe. Kitepe sio mtu mzuri hata kidogo. Kwanza ndugu yangu, ule ana asili ya kichawi.
Tena mimi nasikiaga hivyo. Mimi nasikiaga hivyo ule ni mchawi.
Kwa sababu gani? Ule bibi yake, mzabibi yake ule. Si unakumbuka?
Maana na mabibi kwa bibi.
Si unakumbuka ule muwaga kwa sababu ya uchawi?
Kumbe ule alimakashikashi alikuwa bibi yake.
Hapo mimi huwa nawashangaa tu. Kwa nini mbegu chafu kama vile ile mnaipatia karibu nyumbani kwenu?
Inaonekana Aisha mpa limbwata dada yangu.
Hapa ukosei. Kwa sababu dalili zinaonesha kama vile dada yenu amesharogwa, ameshakaangwa katika kikaango.
Kweli, kwa sababu hamsikii mtu.
Kwa sababu na mimi sasa nawashangaa nyinyi.
Mimi
Nashangaa kwa nini mbegu chafu kama vile ile mnaipa karibu mpaka ndani kwenu.
sikudanganyi Bakuli, mimi mweke nasikiaga nasumbuliwa sana na kumwona kerekaga. Anakerekaga sana. Sijui ana kwanza ni kitepe hichi, hili jina la kitepe. Ni kitepe kipi hichi kitepe? Kitepe ndo kitepe ina maana gani hichi kitepe?
Jina njoo mtu, yani pale unavyomuona na akili zake ni kitepe kweli. Hana kitu, ni kitepe. Kwanza unaona ile sura yake vile iko mbaya. Na njoo vile roho yake iko vibaya. Yani ana roho mbaya.
Ana roho mbaya ule. Ana roho mbaya.
Ana roho mbaya kama sura yake ilivyo.
Simpendi, namchukia. Yaani ingelikuwa kama kuna ningetungiama tu huyu mtaa au nikamhamisha yeye. Unajua sisi wa Afrika tuna tamaduni ya watu akifa tunakuwa malaika, lakini ule akifa anaweza kuwa mzuka.
Anakuwa zombi.
Zombi, maana anatisha. Kwanza naambia ule anakogaga.
Bwana, mimi ukimtizama unaona anakoga kweli ule. Ana jasho kali.
Ananuka kikwapa. Ay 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 ay.
Ule hafai hata kuingia katika familia yenu. Inabidi Zuwena mtizamie kijana handsome, bogari, mchana chati kama vile mimi hivi.
Naona jitia mwensam sasa. Hivi unajua kama uko mweusi?
Tena ule Kitepe, ngoja mimi nitakufanyia kamchezo kamoja hivi. Yaani nitampandisha hivi, nitamshusha hivi. Kama nijui mimi na atapotea kimya kimya.
Atapata mwanaume mzuri, hapana ule kijana. Na mimi siwezi kukubaliana na ule kabisa. Kwanza hivi namshukuru Mwenyezi Mungu, neema imetushukia. Niseme kwa upande mwingine.
Neema gani tena hiyo?
Si unajua neema tu hizi neema. Ni siri ya mtungi, mtajua tu mbele ya safari, kwa sababu mwanakijiji tukiwaambia hivi yashakuwa ya huyu ya huyu ya huyu, yanakuja kuwa marefu. Kama ni safari inasitishwa. Yaani hichi kijiji kina nuksi kabisa.
Ila Kitepe mtizame vizuri.
Nisikufichi.
Salama.
Salama. Ni vitu gani? Kulikoni?
Yaani kaka, mambo yameharibika kabisa.
Kulikoni?
Yaani hauwezi kuamini nilichokisikia mimi na kitu ambacho nilichokiona mimi kwa macho yangu. Hey, hauwezi amini.
Sasa mimi nahisi mambo yote yashakuwa sawa. Kinachobaki ni yeye kuchukua mzigo.
Mambo yameshakuwa sawa. Mimi nimekumbana na Rich njiani. Ile alichoniambia Rich sasa alichoniambia. Hey.
Tunafanya aje kwani?
Yaani mimi hapa sasa nataka mguu wako, mguu wangu hapa tufuate tu Rich.
Mimi nahisi kwamba hapa mambo mengine tutakuja kumalizana baadaye. Ila nashukuru sana kwa company ulionipa, sawa? Sema unajua nini? Nishikie hivi twende.
Kwa baadaye.
Asante Mungu. Kumbe familia wampendake Kitepe. Hii ndio nafasi yangu sasa kuongeza nguvu ili nimpate Zuwena.
Sasa unajua Bwana Richi, sisi kama kawaida, unaona mimi kijana amekuja akaniambia mambo yenye yako impossible kabisa, tuseme lugha za kizungu. Lakini mimi nimefurahishwa sana kile kitendo cha wewe kuja nyumbani na kutoa mahari. Unaona?
Hey.
Wewe ndio shemeji ambaye tulikuwa tunasubiria sisi familia kama familia. Sasa ndugu yangu, wewe kinachobaki tu ni kuja unachukua mzigo wako, unaburudika. Mtoto mzuri kuliko wanawake wote hapa kijijini.
Kwa hiyo mimi sio shemeji yenu.
Sasa vipi, mbona sielewi kuliko ni tatizo?
Kwa hiyo nyewe mnajifanya mahamnazo.
Amna ndo nini?
Kitu nilichomtuma ndugu yako, nilimwambia ninachohitaji mimi kwa sasa ni mahari yangu.
Ya Rabbi. Mama Mari wasutoa kwa sababu ya Zuena.
Simtaki Zuena tena.
Anamtaka, unamtaka nani?
Lakini mimi ninavyojua shemeji, hakunaga mkate mgumu mbele ya chai. Yule ni binti na wewe ni mwanaume, sasa kushinda shinda aje tu.
Sasa sikia bwana Rich. Wala usikupi wasikupi taarifa ya habari.
Kitu kimoja nikwambie.
Shemeji kumbe askari huyu.
Nahitaji mahari yangu kabla ya masaa 24.
Hey.
La sivyo nitamwaga ubongo wa mtu hapa chini.
Hey.
Nitamwaga ubongo wake chini hapa.
Wala usifanye hivyo. Lakini sisi shemeji zako, mimi naona ndio shemeji.
Hey.
Wala
Nimekataa, nimekataa, niwaambia sitaki kuniita shemeji.
wala usijali, mahari unapata. Mahari unapata.
Hey, atapata.
Ale potieni. Kwenda msikii.
Wewe. Unaona? Kwa sababu ya tamaa zako umekuwa umeleta jambazi nyumbani.
Sasa ndugu yangu, unajua mpaka sasa mimi kuna kitu ambacho kinanishangaza wala hata sikielewi na sikiamini. Hivi kweli ile ndo bastola au?
Ile sio bastola, ile kitaalam tunaita bunduki.
Ile ni bastola.
Ile ni ona sasa, ile ni bunduki.
Ndo bunduki ile.
Unadhani nini? Karanga.
Kwenye movie wanazoea kuzitumia ni zile.
Ile inaweza kusambua kichwa na ubongo wote ikaulaza chini. Unaenda aje kukubali kumuuisha dada yako kwa jambazi kama ule?
Kwanza unajua kama yule jamaa mimi sikukuwa namjua. Wewe ndio umeniunganisha naye.
Sio kama tumekuwa tumeleta moto nyumbani.
Mimi simfahamu kabisa wala simfahamu. Nimemjua kupitia wewe. Wewe yani wewe ndio umemleta nyumbani.
Sikia, tusiongei sana hapa kwa sababu tusije tukakumbwa hapa tukavunjwa hata miguu. Twende tutamalizia nyumbani.
Sawa, lakini jua yote kasababisha ni wewe.
Wa Zuena.
Yaani unalala kama uko nyumbani kwenu tu.
Zuena. Hivi wewe una akili timamu au umerogwa wewe? Hivi unawezaje kupata usingizi sehemu ambapo sio hata nyumbani kwenu? Eh? Yaani umekaa kweli, umelala na kugarama umegarama kama nyumbani kwenu.
Zuena, tunakuja kuchukua twende nyumbani.
Sioni pale.
Mimi hapa unakwenda.
Sawa, ni hapa kwenu.
Mabaki, Kalulu, hapa mnafuata nini?
Hapa sasa.
Tunakuja kumchukua dada yetu, dada yetu.
Nisikie nikwambie kitu Kitepe. Wasichukulie vitu kawaida sana, sawa? Hili jambo unalifanya sio jambo la kitoto, nisikudanganye. Sawa? Mimi namtaka Zuena na ukome kwa Zuena wetu. Lakini Kitepe, wewe unatafuta nini katika familia yangu? Eh? Unajua mimi na mwanamke nishafanya vingapi kwa sababu mwanamke hawa hivi? Nishakula hela za watu ngapi mpaka
Kaa kimya! Hamna hata aibu, washenzi nyie wawili. Mbona mna utu nyie? Sikia niwaambie. Niwaheshimu sana tambua. Mtafanya kitu ambacho kama maisha yenu hamta mkanisahau mimi Kitepe.
Wewe utatufanya nini? Wewe utatufanya nini?
wewe huwezi kunikanga na kuambisha ukweli.
Utatufanya nini?
Uje wewe Familia yako hadi na wazazi wako wote. Wewe huwezi kunifanya kitu. Nakwambisha ukweli.
Unasema?
Nisikie. Kitepe, mimi nilikuja hapa kwa Zuwena, sikuja kwa sababu yako.
Sisi
Zuena, twende nyumbani.
Hauendi hapa kwenu, hapa kwenu.
Nitakufumua. Mwana huu mchezo ndafumua. Wewe nimemjua mimi. Hivi yaka wewe Zuena. Umerogwa kama ushamroga.
Kelele! Nasema atoki hapa.
Mbona kelele wewe unasikia tena naambia?
Usimkorome kakangu, usimkorome kakangu, unasikia?
Vua, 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 vua.
Jaribu, jaribu. Zuena atoki hapa, anabaki na mimi.
Ha, baba mtoto anazungumza sasa.
Sogea uone basi.
Baba mtoto
Toa hayo mabinga.
Sogea uone. Tufanye kitu ambacho maisha yako utakaa kunisahau.
Mimi wewe unanifulia mimi. Mimi unanifulia mimi hivyo.
Sogea sasa mjinga wewe. Sogea.
Wewe.
Angalisho kaka na huyu jamaa anaweza kuja kupiga ngumi ya kichawi hapo kapasuka tumbo ikakuja ikakukosa.
Kwa taarifa yako mimi hautaniweza.
Hatuwezi.
Au kabisa hutuwezi.
Hizo mbwembwe tu.
Mbwembwe nini?
Sogea sasa. Nasema Zuena atoki hapa.
Mimi hauwezi kuniweza, nikwambie sasa kweli. Watu nimeaga, kwa taarifa yako nimeaga. Wewe Zuena wewe, unaona unaniaibisha mimi. Na kulani kama mkuu wa familia.
Nini?
Tunamlaani.
Washenzi.
Mimi mshenzi. Kama hujaminia wewe, nishike.
Nyote. Sogea.
Akushiki.
Nishike.
Sogea.
Wewe.
Ona sikiliza Kitepe.
Ah!
Labda mimi nikwambie, kama ni ugoro, acha tukuzia ugoro tupatie dada yetu basi.
Ah! Wewe kama hujaminia.
Taratibu. Taratibu.
Hautuwezi kwa uchawi, hautuwezi kwa kila kitu. Na kama unabisha, shika mkono tushindane.
Habari yako? Vipi wewe ni mkazi wapo?
Na mimi naishi hapa.
Sawa. Unaweza kuwa mtu unamfahamu?
Hapana, mimi simfahamu, mimi simfahamu.
Anatuambia ni anapenda kuja hapa mara nyingi.
Mbona kuna mashaka? Sikia nikwambie. Sisi ni afisa wa polisi. Mimi naona uko na hofu hofu. Na kama hausemi vizuri, tutakupeleka kwenda kusemea kule mahakamani.
Mimi simfahamu wala mimi sina mahusiano na huyu mtu kabisa. Mimi simfahamu kabisa. Mimi unavyoniona raia wa kawaida tu.
Mbona tunasikia anapenda kutembelea huko?
Anaweza kuwa anatembeleaga humo lakini
Ona, tusikawie. Acha tumpeleke. Kisha maelezo atajua kule maelezo.
nisikieni. Kwani huo mtu mnamtafutia alifanya nini?
Huyu ni mhalifu. Anatumikisha silaha yenye haikubaliwa na sheria.
Ilikuwaje tu mpaka mwanze kumtafuta? Sikia nikwambie kitu.
Au sio maelezo yako kijana?
Sikia afisa wa polisi, nisiwadanganye. Mimi hapa mnaniona siko sawa kwa sababu ya huyu jamaa. Unaona amempenda dada yangu, nisiwafichi. Lakini akakuwa shatoa mahari. Sasa kilichosababisha mimi nikuwe na kwenye hii hali ni kwa sababu mahari yake tu niikula, afu dada yangu ampendi. Sasa naomba mnisaidie, Sijui mimi nifanyaje hapa.
Tunaweza kumpata?
Ya, mimi naweza kuwapatishia, naweza kuwaeleza kwa naishi. Lakini naomba msinitaje maana mimi peke nimeona bunduki.
Twende. Usihofu.
Kaka Richi, mimi nilikuwa naomba
Hili swala tuzidi kulizungumza. Kwa kweli mambo kivyetu hayako sawa. Alafu unafahamu kwamba sisi ni familia ya watu watatu. Hizo pesa ambazo unahitajia kwa sasa hatuna nazo. Tumezitumia na tumezigawa kama familia. Naomba unipe muda wa kuzitafuta tafadhali. Kweli mkubwa wangu, kuna mambo hayako sawa. Unaona? Ningeomba basi unisikize, unipe basi muda wa kutafuta hizo pesa.
Koma! Nilikwambia toka awali. Ujio wako wewe kuja hapa, kuja na pesa yangu. La sivyo nitakufanya kitu ambacho utakuja kuhadisiwa na ibilisi.
Kwa hivi sina, dukani mambo yalikuwa mabaya.
Hiyo hainihusu mimi.
Naomba unisikie. Hali hizi siku hapa kwetu kijijini.
Nimemaliza. Nitakupigia kama dakika 10 hapo.
Uko chini ya ulinzi.
Sisi ni afisa polisi.
Sasa mbona kama siwaelewi?
Maelezo taeleza huko mbele. Sawa? Pita hapa twende.
Sasa mbona kama vile siwaelewi?
Maelezo. Pita hapa twende.
Tuzungumze kama wanaume. Tuzungumze kama wanaume bana.
Kituoni.
Oya dogo, umeamua kunifanyia mpango eti?
Karichi.
Maelezo huko mbele. Tutacheza mbele.
Tuzungumze kama wanaume.
Kituoni.
Oya dogo, umeamua kuniuza eti eh?
Pita. Pita.
Sawa, wala tuzungumze kama wanaume basi.
Ah, nini? Wewe.
Mtaniwea radhi kwa yale yote ambayo yamejitokeza kipindi hichi. Kiufupi ni kwamba tu mimi nimedanganyika, tumedanganyika mimi na mdogo wangu, tukakuona kama ufai. Kitepe, unajua kuna msemo wa wazee walisema kwamba sio kila king'aapo ukadhani kwamba ni dhahabu. Tumedanganyika na muonekano wa mtu. Unajua kweli sijui niseme nini. Vile vile dada yangu utanisamehe. Unajua mimi ni kiumbe na kiumbe cha miguu miwili sio cha kuaminia. Mimi mtanisamehe kabisa. Nimepitiwa, mimi ni mwanadamu, unajua. Ndio hivyo.
Sikiliza nakwambia kakaangu, mimi sina matatizo na mweye, nimewaelewa sana. Mngali wa vijana, dunia imewadanganya. Sina matatizo na mweye, kiufupi tu niambie kwamba nawapenda sana. Nyie ndo wazazi wangu, nabaki nao sawa, na siwezi nikawatenga. Milele na milele nitakuwa na mweye bega kwa bega, sawa.
Asante sana kusikia hivyo.
Labda mi niseme tu samani sana shemeji yangu na pia dadangu, acha niombe samani kwa yote ambayo yamepitikana au kwa yote ambayo tumefanya kwako. Labda niseme tu kwamba tena tumejisaidiza sisi kujifunza kitu na tumeelewa kuwa kama kupotea njia ndo kujua njia. Sisi tumekuwa tumedanganya tu, lakini kikweli nimegundua kama mwanamke si mtu wa kuchagulia yule ambaye anastahili kuwa naye. Mambo ya kuoa na kuoana ni kitu cha mtu mwenyewe binafsi. Ndio hiyo tu nilikuwa nataka niombe samahani kwa yote yote. Wewe ni shemeji yetu sasa, tena karibu kabisa nyumbani.
Asante.
Ndio, ndio.
Naam, niseme kwanza asante kwa kunipa nafasi familia. Mbili, niseme mwanadamu mzuri yule ambaye anakosea na anatambua kosa lake na kuliombea msamaha. Niseme tu nimewasamehe kutoka moyoni. Hiyo msihofu. Kikubwa tu katika maisha, usije ukavunja utu sababu ya kitu, kwa sababu na imani hakuna mwanadamu anayezaliwa na vitu, bali kuna wakati mwanadamu anazaliwa na vikuta, wakati mwingine avitafuta. Kumbe kikubwa tu tuchunge utu wetu, na si kila king'aacho ni dhahabu. Nimekusameheni ndugu zangu, shemeji zangu, na pia niseme tu Zuena, nakupenda sana.
Zuena, pole sana mama.
Mbona nishtua hivyo lakini?
Tukae kwanza unisikilize. Zuena, unajua yani siamini macho yangu. Ndoto ambayo nimelala naota leo usiku, nahisi ya kwamba Mungu kanishushia malaika wa heri katika usiku wangu wa leo. Nimelala na kuota usiku mzima mama. Yaani moyo wangu ushauchukua wote umeupeleka mama. Hivi utanipenda siku gani lakini Zuena? Au nifanye nini? Utakuja kunipenda nimekufa? Sikiza nikwambie kitu. Wewe unang'ang'aniana na Kitepe. Kitepe atakupa nini? Yaani hapo unaponiona mwenzako, ningekuwa nimezaliwa India, basi mimi ningekuwa Shahrukh wewe Kajol. Ningekuwa nimezaliwa Marekani, mimi Beyonce wewe Jiga. Mimi naye Beyonce, wewe ungekuwa Beyonce, mimi Jay-Z. Yaani mwenzako nimejawa na mapenzi, mahaba ndindindi yamenijaa mama.
Utakuta kumechaji.
Kitepe ana lolote. Yaani Kitepe angekuwa amezaliwa hata Makobola, sijui angempa jina gani. Mtu ana sura rubaya, Ana lupua rubaya. Hivi alikupaga nini? Alikupaga ni bata.
Bakuli. Kwa taarifa yako, Zuena ni mboni, mimi ni jicho. Jicho bila mboni huwa alioni. Nahisi wajisumbua tu, ila tu ni kuarifu tarehe 15 za mwezi wa 5 mwaka 2022 tunafunga ndoa. Zuzu ni wangu na mimi ni wake.
Mwambie.
Pole kwa usumbufu na kazi isiyokuwa na mshahara.
Hivi mimi nina mkoshi gani? Kila mwanamke ninayempenda hapa kijijini ananikataa. Mimi nitapendwa na nani hapa kijiji? Mimi Zuena nimefanya kila kitu. Ila leo unaona leo.
Fanya mpango wako tu ikiwezekana. Sister, huko cheka nini? Ah, basi waweza iko mmuji. Ongea mmuji ndio mateki.
Ongea, iko
Wewe tucheze si wote.
Ilikuwa ni vyema tuonane na yeye mama mdogo, alafu tupange harakati zote. Nimemecha baba la baba.
Okay, harakati. Okay. Silence huko.
Mimi ndo nakupakia hapa sasa.
Mzee ndo anaanza kusema action. Tizama huku mzee, mtizame huku mzee.
Nimeshatawanyika.
Mzee acha kufanya hivyo.
Basi nakudanganya.
Kwa hiyo hapa hautacheza kama mjini.
Ni flu star.
Okay, twende mzee. Jitahidi wewe ni msanii.
Polo, wewe kitombolo Bassam.
Stand by.
Wewe Bassam mnakalebesha.
Ready? Action.
Zuena.
Pita Zuena.
Sasa nisikize nikwambie. Sisi hapa unavyotuona tuna asili ya Kiafrika lakini tuna asili ya India. Tuna asili. Sisi ni Waafrika lakini tuna asili ya India.
Sasa wewe una
Kwa nini? Waka wajamini kama mwanamke nishike mwanaume nishike.
Sogea sasa. Sogea. Ona, labda mimi nikwambie kitu tu. Sisi tunamtaka dada yetu.
Amecheka, fanya hiyo nishike huko. Sawa, fine, twende. Kama jamii
Ale potieni.
Nyumbani huko.
Mimi najua Kitepe kwa tabia mbaya. Lakini najua sasa
Na salamu taki kuitika.
najua Kitepe chawi. Na inawezekana kwa
Na moyo wangu kuutesa.
amesha kukaanga katika mafuta na ndio maana usikii
Elika.
Watu pale unaniambia hivi.
Taisha mwenye ndo mnatukawisha.
Yule jina shemeji.
Coming soti ioni inaanza kutambaa. Tuitambaze muwatu.
Wewe ndio shemeji yetu mtarajiwa.
Utaiona tena nzuri sana.
Usikie. Kisha wewe una nani?
Anavijua atafanya, twende huko acha kusumbuana kuchokeshana muda bana. Hivi tulipanga karibia miezi. Anakosa kuja kuvijua.
Unaona hivi vichwa vyetu vina mambo mengi sana.
Sasa mimi niko na
Twende huko. Hata sisha ni hivi.
Eh?
Wewe ushatoka kule, ushamuona Cynthia, ashakuangusha.
Sasa mimi sina wadai mahali yangu.
Unakuja kudai aje?
una kaza weka wazi kama
Ndio kuja hivi. Usikana na nani? Na huyu Kitepe. Kitepe hivi unamfahamu vizuri. Unajua kwa nini unamkazania Kitepe? Kitepe yaani wewe unaweza
mponda.
Na salamu taki kuitika na moyo wangu kuutesa,